Mbali na uvutaji wa sigara, ama huu uvutaji wa sigara uko aina mbili. Kuna ile tunaita active smoking. Yule mtu yeye mwenyewe anavuta sigara, mwenye kuvuta.
Ndio mwenye kuvuta.
Alafu kuna ile inaitwa passive smoking. Unakuwa karibu na watu wenye kuvuta sigara. Wewe huvuti. Lakini ule moshi ukipulizwa, wewe uko pale, wewe pia unaivuta ile hewa ndani. Huyu pia yuko katika riski vile vile ya kupata hayo maradhi. So mbali na uvutaji wa sigara, kuna environmental factors, yani mambo fulani yako katika mazingira ambayo yanapelekea.
Mazingira.
Kuna aina fulani ya kemikali inaitwa asbestos, hutumiwa sana katika ujenzi wa manyumba, sana sana kutengezea roofing hizi. Aina hii ya kemikali imehusishwa sana sana na matokeo ya ugonjwa huu wa saratani. Na utaona kuanzia mwaka 2000 ujenzi umebadilika, imekuwa sahihi sana, haitumiki sana ile material kama ilivyokuwa ikitumika mbeleni. Na sana sana mali kwa kukosekana air ventilation, kukiwa hakuna air ventilation vizuri, unaona, na kukiwa na hii asbestos inafanya mtu anaivuta ile pumzi kwa muda mrefu sana, unapatikana kwa maofisi mara nyingi. Kitu ingine inasababisha kama vile tulivyosema ni pollution ya air kwa sababu ya hii industrialization na urbanization, factories na nini. Hivi vitu vingine pia vinafanya nini, vinachangia katika kutokea maradhi kama haya na kuonekana yanazidi katika ulimwengu. Lazima tuwe na wasiwasi kwa sababu ni muhimu katika zile changamoto, katika yale mambo yanasababisha haya yako ndani. Haya yako ndani, utumizi wa shisha sehemu ambazo kwamba inaonekana imetumika kwa wingi especially in the Middle East. Pia kumeonekana kuna rise ya hii nini cancers. Ushaona? Na hapa kwetu vile vile ile nyingine uliosema ile shisha ambayo mwanzo first is not hygienic, eh? Ile ile moja kila mmoja anaweka mdomoni, unaona, source of infection, unaona, na vile vile ule moshi bado una madhara vile vile kama madhara yale ya sigara yanavyosababisha.
Kila mtu yavuta.
Na 100% inaweza kusababisha saratani kama vile sigara inaweza kusababisha saratani. Na vile vile hizi vapes ambazo watu tembea nao mifukoni, athari yake ni vile vile. Haina tofauti na sigara na athari ni vile vile. Mal asafi shadid, tuliyozungumza mbeleni na tuwasema tena sahihi. Tatizo ni kuwa hii athari yake haionekani hapo kwa hapo. Ni shida inakuja baadaye, baada ya miaka 10, 20, hata 30. Kwa hivyo wakati ule katika ule ujana barobaro mtu wa haya hayamwingia, hayako kabisa, unaona. Athari yake inakuja baadaye. Lakini ile impact ya ile athari hapo baadaye inakuwa kubwa zaidi. Inakuwa kubwa zaidi. Na lakini athari iko vile vile. Kitu kingine pia nimesahau kutaja ni kuwa matumizi ya kuni kwa wingi na hata makaa, moshi wa makaa na kuni vile vile pia imeonekana vile vile pia iko na effect.
Hatari.
Na si peke yake kwa haya masaratani hii ya kansa, hata kuna research inafanywa kuangalia vipi uhusiano wake na saratani nyingine ile ya kizazi kwa upande wa wamama. Naam.